Al Kheri Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال عز وجل في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waja wa Allah, awali ya yote kwanza ninapenda kuwahusieni sambamba kabisa na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani Allah tabaraka wa taala ametupatia sisi agizo, na ndani ya agizo hilo akatutaka tumche yeye ukweli wa kumcha kwake, na wala asife yeyote miongoni mwetu isipokuwa afe hali ya kuwa ni Muislamu. Waja wa Allah, katika mazungumzo yetu ama yatakayofungamana na hutuba yetu ya leo, kwanza tuizungumzie sifa ya mu'min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza waumini wanatakiwa wasiwe na khiari juu ya jambo ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake wamekwisha hukumu liwe hivi. Basi mu'min hatakiwi kuwa na khiari katika jambo hilo. Ma kana linnabii walladhina amanu idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Hapasi mu'min awe wa kike au wa kiume pale ambapo Mwenyezi Mungu na mtume wake wakiwa wamesha hukumu jambo, basi kupatikana tena kwa wao khiari, khiari hiyo haipo. Kupitia aya hiyo leo tunataka tuitazame kadhia ndogo katika macho, lakini ni kubwa na ni yenye dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayo kuna baadhi ya ndoa zetu hivi sasa, kuna baadhi ya wanandoa wanaishi na wake zao hali ya kuwa ndoa zao hazikusihi. Na tunasema ndoa zao hazikusihi ni kwa sababu hazikufuata utaratibu ambao unaotakiwa na sheria. Sheria imetuwekea ili ndoa isihi kuna nguzo zake, na miongoni mwa nguzo hizo apatikane walii. Miongoni mwa nguzo hizo apatikane walii. Maana apatikane muoaji, apatikane anayeolewa, lakini pia apatikane huyo walii, wapatikane mashahidi wawili, lakini ipatikane ijabu na kabuli. Mimi leo nataka kuangazia hili eneo la mawalii. Walii wa kwanza kabisa anayetambuliwa kisheria ni baba mzazi wa bibi harusi, kwa sharti huyo baba mzazi wa bibi harusi iwe amempata binti huyo ndani ya ndoa. Ikiwa Binti huyu alimpata nje ya ndoa au alizawa wakati tayari wameshaoana, lakini mimba ya binti huyu ilipatikana kabla ya ndoa, baba huyu itakuwa tayari ameshapoteza sifa ya yeye kumwozesha binti yule. Ili mzazi awe na sifa ya kumwozesha binti yake, ni lazima binti huyo iwe amepatikana ndani ya ndoa, baba mzazi. Lakini anapokosekana huyu baba mzazi, kwa maana labda amekufa, basi daraja ya uwalii inahama kutoka kwa baba na haiendi kwa mwingine yeyote isipokuwa babu ama baba mzazi wa huyu baba wa bibi harusi, kwa maana ya babu mzaa baba, babu mzaa baba wa bibi harusi, si kaka, si baba mdogo, bali ni babu. Kama yupo babu, hakuna mwenye kibali cha kuozesha isipokuwa yeye, isipokuwa kitoke kwake. Na sharti pia huyo babu huyo naye iwe amempata ndani ya ndoa huyo baba wa bibi harusi. Ikiwa huyo babu naye alichepuka, huyo ndo akapata mtoto wa kiume, huyu mtoto wa kiume naye ameoa ndoa ya kisheria, amepata mtoto wa kisheria, anataka kuozeshwa, baba amekufa, babu kwa ule mchepuko wake umemnyima sifa ya kuwa ni walii kwa binti huyu. Ili babu awe walii, ni lazima huyo mwanawe ambaye ndiye baba wa bibi harusi ithibiti kwamba alimpata ndani ya ndoa. Akikosekana huyo babu na kwenda juu, kwa sababu kwanza inatangulia ile daraja ya mababu kwenda juu, wakikosekana ndiyo tunahama sasa kuwatazama makaka. Na hawa makaka, bibi harusi anaweza kuwa na makaka wa aina tatu. Anaweza akawa na kaka wa baba mmoja mama mmoja, anaweza akawa na kaka wa baba mmoja peke yake tofauti mama, na anaweza akawa na kaka wa mama mmoja peke yake tofauti baba. Makaka wa aina tatu hii, makaka wenye haki ya kuozesha ni makaka wa aina mbili, yule wa baba mmoja mama mmoja na wa baba mmoja peke yake. Yule kaka wa mama mmoja, hata kama hawa hawapo, yule hana sifa ya kuozesha. Hawa makaka ambao wenye sifa ya kuozesha nao anatangulizwa yule wa baba mmoja mama mmoja na bibi harusi. Kwa maana kama yupo kaka wa baba mmoja mama mmoja, tena amesha balighe, mathalan amefikia miaka 15, ana miaka 16, basi hata kama kuna kaka huko wa baba mmoja ana miaka 50, yeye hana nafasi ya kuozesha eti kwa sababu ya ule ukubwa wake amemzidi huyu. Muda wa kuwa huyu kaka wa baba mmoja mama mmoja ameshafikia baligh, na yeye na huyu bibi harusi wote walipatikana ndani ya ndoa, yeye ndiye mwenye haki ya kuozesha. Akikosekana huyu kaka wa baba mmoja mama mmoja, bibi harusi hana kaka huyo, ndiye anasogea kaka wa baba mmoja peke yake na yule bibi harusi. Yeye naye kwa sharti zile zile, sharti wawe wote wamepatikana ndani ya ndoa. Ikiwa mmoja wao tu alipatikana nje ya ndoa au wote, sifa ya uwalii inavuka, haipatikani kwa yule kaka. Ili sifa ya uwalii iwepo, kigezo cha ndoa kinamata, lazima kiwepo. Anapokosekana huyu kaka wa baba mmoja peke yake, tunawatazama watoto wa makaka nao kumuozesha shangazi yao, na anayetangulizwa yule ibnu akhi shaqiqi kabla ya ibnu akhi li abi, ndio wanaotangulizwa hao. Wakikosekana hao, yani wanapokuwepo hao, hata kama yupo kweli baba mdogo hapa na yeye ndiye anayesimamia mambo yenu, basi yule mtoto wa kaka yule ana haki zaidi ya kumuozesha shangazi yake kulikoni yule baba mdogo kwenda kumuozesha mtoto wa ndugu yake. Haya maeneo ni nyeti na tuyazingatie.
Lakini wakikosekana sasa hizi daraja za watoto wa makaka, ndiye tunamtazama sasa ibna ni ammun shaqiq, yani ndugu yake baba wa bibi harusi ambaye wamezawa baba mmoja mama mmoja. Akikosekana huyo atatazamwa ndugu yake baba wa bibi harusi, kwa maana baba mdogo au mkubwa wa bibi harusi wa baba mmoja. Wakikosekana nao tunawatazama katika hali zile zile kama zilivyotangulia wale watoto wao, nao wanashika nafasi. Atatangulizwa mtoto wa baba mdogo au mkubwa ambaye ni baba mmoja mama mmoja na bibi harusi, mtoto wake atatangulizwa kulikoni yule wa baba mmoja. Nimezungumza haya kwa nini? Kuna baadhi ya watu leo yawezekana hizi daraja hizi zipo, lakini anatambukwa walii, anapewa uwalii mtu mwingine kwa sababu tu ya umashuhuri aliyokuwa nao, au kwa sababu pengine ya kipato alichokuwa nacho, au kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo. Hapana, taratibu za kisheria zinazingatia mpangilio wa kuzawa kwao. Nani wa kwanza akosekane, huyo ndio afuate mwingine. Lakini kuna tatizo lingine, kuna migogoro katika familia kati ya mama wa bibi harusi na baba wa bibi harusi. Upelekea migogoro hii wakati mwingine bibi harusi yule, binti yule, analelewa kwa mama yake, na katika hayo malezi wakati fulani unapatikana mgogoro kiasi ambacho hata yule baba yule mzazi wa bibi harusi yule au wa binti huyo, ima yeye kama yeye anakuwa hahusiki katika malezi au hashirikishwi katika malezi na atakiwi kushiriki. Kwa hiyo kwa pingu zile walizofungana, mpaka unafikia wakati binti yule amekuwa amempata mwenza, naye anahitaji kuoawa binti yule, basi zile pingu wanaziendeleza kwamba huyu baba huyu ahusiki, yeye alijua kuzaa tu, hakumjua mtoto huyu kwa la kheri wala la shari. Leo sasa binti amekuwa anataka kuolewa, ndio aje? Hapana, mjomba yake yupo hapa atamuozesha. Na anayelizungumza hilo wakati huo ndio mama au mama mkwe, kwa maana bibi mzaa mama wa yule bibi harusi yule, kwa maana mjomba yupo ndiye atakayeozesha. Idhini nimetoa mimi. Kabla ya kutoa idhini, wewe hiyo idhini yenyewe ya kuozesha ulikuwa nayo? Faqidu shay'in la yu'tihi, wewe idhini haukuwa nayo kabla, utakuwa nayo sasa? Lakini pia ile migogoro yenu ile haimnyimi huyu fursa ya kuwa walii, bado ni walii. Natoa wito kwa wale wote ambao huko mitaani huko walioa wake, lakini hali ya kuwa baba mzazi yupo au baba mzazi amekufa, lakini huyu baba mzazi huyu ndio walikuwa na chokochoko naye. Ile chokochoko ile ikaendelea kupanuka mpaka kwa ndugu wa yule baba mzazi, ambao wao kisheria ndio wanaotambuliwa kuwa ni mawalii wa binti huyu, wakawa hawakushirikishwa, binti yule akaozwa pasi na idhini kutoka kwao. Ndoa hiyo ni batili, ndoa hiyo ni batili. Cha ajabu, baadhi yao wanajua kwamba hili limetokea katika ndoa zao, lakini hata wakisikia miongozo kama hii hawako tayari kuona kwamba ndoa hii ni batil. Hivyo ipo haja ya kutafuta taratibu za kisheria ili ndoa hii tuozeshwe katika misingi inayokubalika kisheria. Wameamua kubaki hivyo hivyo, wanaendelea kuishi na kuzaa. Maisha yale ni maisha ya zinaa, na kizazi wanachokipata wanachokizaa, baada ya kuwa taarifa hii imeshawafikia kwamba aliyewaozesha si walii wa kisheria. Walii wa kisheria alikuwepo, isipokuwa kuna mzozano wa kifamilia ukamfanya wali yule awekwe pembeni. Tokea ulipolitambua hilo, hii ndoa batili. Tafuta juhudi ya kuhakikisha walii wa kisheria wa nasaba anapatikana ili ndoa hiyo ifungwe upya.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yale yote yaliyokuwa mazuri. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim an yaghfira li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ibadallah, usikum wa iyaya marratan ukhra khususan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, kama qala azza wa jalla fil Qur'anil karim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudusihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wal ins. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakrin Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali ibn Abi Talib wa baqiyati sahabati wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat ya kafiya muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.
Unaangalia Al Kheri Online TV.